Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Kwa wanaofuga SASSO, nataka nikukumbushe tu, SASSO wakishakuwa wakubwa hivi kama wa kwangu, usiache kuwapa vitamini pamoja na majani majani, pamoja na maji ya limau. Limau zina vitamini nyingi sana, nishawahi kusema hapa. Zina vitamini E, C, kuna vitamini nyingi sana kwenye limau. Pamoja na hivyo, wakati fulani kwa wiki at least mara mbili wape Amin Toto. Lakini usiwaache SASSO bila maji. Sio kwa kuwa wamekuwa hivyo ukasema kwamba hata nisipowawekea maji bwana, saizi niko busy, nitawapa baadaye. SASSO anakuwa kwa sababu ya maji. Maji yana kazi kubwa sana katika mwili wa SASSO. Kwa hiyo ujitahidi kuwapa maji kwa wakati. At least afadhali wakose chakula ndani ya banda, lakini maji wawe nayo. Afadhali wakose chakula lakini maji wawe nayo. Maji ni muhimu sana kwa SASSO. Hawavumilii kiu. Unaweza ukakuta wawili wamedondoka kwa sababu ya kiu. Lakini maji yanamuaccelerate kuku yule kukua zaidi, kutanuka zaidi. Unajua kazi ya maji kwa mwili wa binadamu, eh? Ya, na kwa kuku pia maji ni muhimu sana. Kwa hiyo usiwache SASSO wako bila maji. Usiwache kabisa bila maji. Jitahidi kujibana ratiba zako kwa vyovyote vile, lakini waachie maji. Unaenda kazini asubuhi kuwekea chakula, weka maji ya kutosha. Chakula kikiisha sio mbaya, lakini maji hakikisha yanakuwepo. Sawa ndugu zanguni? Ya, ili SASSO wako waweze kufanya vizuri, waweze kukua vizuri na wakupatie matunda yale ambayo wewe umeyatarajia. Sawa ndugu zanguni? Me, I love you so much. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Sawa bwana? Ndio hivyo. Kazi ndo zinaendelea. Toka asubuhi tumekuwa kazini mchaka mchaka hivyo hivyo, saizi ndo tumemaliza kama ambavyo nimezungumza hivyo. Na samaki tayari washakula, tumewafungia huko. Kunguru hawezi kupita hapa saizi, hata nikienda kanisani kunguru hawezi kuingia, kenge hawezi kuingia, nyoka hawezi kuingia, bata hawezi kuingia kuogelea. Tumewafungia vizuri sana. Mambo yako sawa kabisa. Siku yangu ya mchaka mchaka na kuku ndo inaishia saa hizi. Baada ya hapa ni kwenye ibada. Baada ya kwenye ibada ni kupumzika. Toka asubuhi heka heka huku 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 huku. Saa hizi ndo namaliza kazi, na hii ni saa 4 na saa 5 kasoro. Mara kuosha vyombo, mara bata. Bata wangu mmoja aliruka huko nje ya fence. Karuka kwenye miwa huko, ametusumbua kumtafuta mpaka kumleta ndani. Ye, tumeamua kumfungia, tumemweka selo. Tumemweka selo. Ili kwamba ashike kwanza adabu, anatusumbua kweli. For now nimemaliza, I'm going to bath myself, then I'm going to rest. From there I'm going to the church, after church kupumzika. Kwa leo nimemaliza. Kwa leo nimemaliza. Tutakutana tena jioni kwenye maji. Ya, kwenye maji ya kunywa. Chakula wanacho, maji pia wanayo. Labda mchana jua likiwa kali sana, basi kuwawekea maji. SASSO wanapenda sana maji, na maji SASSO yanamsaidia sana kukua. Kwa hiyo usimwache SASSO bila maji masaa mengi. Kuna wakati unaweza kukuta bandani SASSO amekufa kwa sababu ya maji, kiu. Kwa hiyo usimwache SASSO bila maji. Jitahidi kumpa SASSO maji. Muhimu sana, muhimu sana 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 sana. Lakini maisha yao yote wapatie vitamini at least mara mbili kwa wiki kama ni SASSO wakubwa, lakini pia ujitahidi kuwapatia DCP ili wanakapoanza kutaga mayai yako wasisumbue. Wasisumbue na wasijeruhiane pia, kwa sababu wana tabia ya kujeruhiana. Sawa wapendwa? Me, I love you so much. Your support please. Your support please. Your support please. Subscribe jamani, subscribe tafadhali, nawasihi sana subscribe. Subscribe. Yeah. Mengine tuta